UhondoTV nakuletea habari mbalimbali zilizojiri bungeni jijini Dodoma. Langu jina Debora Munisi. Serikali imeelekeza mashirika ya umma kulipa madeni haraka iwezekanavyo na kuandaa mpango mkakati wa kudhibiti madeni. Na hii ni kutokana na deni la trilioni 7.91 lililoripotiwa kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2021. Maelekezo hayo yametolewa mapema leo bungeni na naibu waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Hamadi Chande wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Mdee aliyeuliza kuwa je, ni lini serikali italipa madeni ya shilingi trilioni 7.91 ya watoa huduma kama yalivyoripotiwa kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2021.
Tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 105 lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, deni la shilingi trilioni 7.91 linajumuisha madeni ya wafanyakazi na watoa huduma kwa mashirika ya umma 71. Ili kuhakikisha madeni hayo yanalipwa na kudhibiti uzalishaji wa madeni mapya, mashirika yote ya umma yameelekezwa kuendelea kulipa kwa haraka iwezekanavyo na kuandaa mkakati wa kukabiliana na madeni na kuwasilisha ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkakati huo kila taasisi inatakiwa kuonesha namna itakavyodhibiti uzalishaji wa madeni mapya na kulipa madeni yaliyopo. Lengo ni kuhakikisha kuwa kiwango cha madeni kinafikia 2% ya jumla ya bajeti ya mashirika ya umma ifikapo 2025. Aidha, ofisi ya msajili wa hazina na idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali itatumia mkakati huo katika uchambuzi na uidhinishaji wa mapato na matumizi ya kila mwaka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa madeni haya trilioni 7.9 kama ulivyosema ni wafanyakazi, watu wa huduma na wauzaji bidhaa na ni ya muda mrefu, hauoni kwamba serikali mnakuwa sehemu ya kufifisha shughuli za kiuchumi za Watanzania? Swala la kwanza. La pili, wizara yako ya fedha ndio inayomsimamia msajili wa hazina. Sasa ni lini mkakati huu utakamilika? Nataka time frame ili mkakati huu upelekwe kwenye kamati ya bunge inayosimamia mashirika ya umma kwa ajili ya ufuatiliaji na utekelezaji. Ni lini time frame?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima James Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba tumelipa madeni yote, hasa serikali ya awamu ya sita, tumelipa madeni yote yaliyopo katika serikali. Lakini ni lini mkakati huu utaanza kutumika? Wakati wowote baada ya kupitia na kuhakiki wataalamu wetu, basi itatolewa taarifa rasmi. Asante.
Waheshimiwa.
Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi.